Naomba nikuulize swali. Moja ya comment ambazo huwa napitia sana kwenye prank zako ambazo huwa unafanya ni ile kusema huyu dogo anazingua, huyu dogo tutakuja tutampiga, sijui na nini.
Tampiga.
Ilishawahi kutokea kutaka kupigwa kwa sababu ya zile prank zako?
Ishai kutokea.
Kweli?
Kuna vijana wengi wa ovyo huwa wanakutanaga nao sometime katika maisha ya real life.
Ndio.
Tukiachana na content.
Yeah.
Kuna dogo mmoja simjui ni nani. Kuna maeneo ya Kagera pale nilikutana naye siku moja njiani.
Ndio.
From nowhere tu akanisukuma. Yaani aliponisukuma sijajiandaa, nikataka nianguke, akaniambia sio unazingua watu mtandaoni. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo huwa vinatokeaga ambavyo yani kusema ukweli, hata sielewi mwanangu, si hata nizungumze vipi, lakini yale mazoea, kuna baadhi ya watu wanamaanisha akisemaga vile kwenye comment, ila sio wote.
Ndio.
Wengine wanaongea tu vile, ukikutana nao wanakuwa mabesti tu wana sometime, yaani hivyo.
Kwa aina ya prank ambazo huwa unazifanya, kuna stage ilishawahi kufikia ukaona kabisa mbona kama ni ngumu vile nikate tamaa?
Ishai kutokeaga kwa sababu mi nafanya content ngumu sana.
Ndio.
Mi nafanya international content japokuwa bado sijaamua kufanya international, kwa sababu ukiangalia content zangu naongea.
Ndio. Oh.
So, kwa hiyo lugha yangu inajulikana huyu Mtanzania huyu.
Huyu Mtanzania.
Sijaamua kufanya international content, ila nikiamua kufanya hizo, mimi natumaini dunia itanijua kiujumla, sio Tanzania au hii Afrika, ni dunia nzima itanijua.
Na kuna watu wengine pia wamekuwa wakisema kwamba zile prank zile ni feki, umewapanga wadau mfanye na nini na nini. Ni kweli huwa unapanga ama huwa inatokea tunaenda kumprank mtu na unafanya vizuri? Zile kama mnataka kupigana zile. Vipi mkono unauweza mwanangu?
Mara nyingi content ambazo huwa tunapangaga watu ambao tunafanya nao, labda kumetokea endorsement maalum, tangazo, uende Kariakoo, uende sehemu fulani ukafanya tangazo fulani.
Ndio.
Uwezo ukamprank mtu, lazima utamwandaa mtu umprank ili ile content iende sawa.
Ndio.
Lakini real life ukiangalia content zangu, kuna nyingine ukiziangalia unaona hizi zipo serious, kuna nyingine ukiziangalia kwa akili ya kawaida unaona huyu kapanga watu, au sio?
Ndio.
Lakini nyingi zinakuwa ni matangazo. Kwa hivyo vitu vipo vinatokeaga mara moja moja.
Kuna zile huwa unavua shati unataka kuzirusha.
Ngumi.
Vipi mkono upo mwanangu?
Mimi narusha mkono, yani mimi narusha ngumi sana. Yani mimi nimezaliwa na ngumi za ajabu.
Upo vizuri kwenye ngumi?
Nipo vizuri kwenye ngumi.
Mtu akitaka kuja kukupiga aje amejipanga.
Yeyote ambaye anataka ngumi, yeyote niitie hapa sasa hivi.
Anataka ngumi.
Onyeshe kwamba nachokiongea nipo serious au natania.
Okay. Ushakuwa superstar, sawa? Moja ya changamoto kubwa ambazo mastaa wanazopitiaga ni kuhusu babies, watoto, sawa? DM yako ipoje? DM, hali yako ya DM ipoje kutoka kwa watoto wazuri?
Yaani hii swala la DM wewe, hata sasa hivi sema tu sina, sijui nizungumze vipi. Hata sasa hivi nikitaka sasa hivi nifungue akaunti zangu, platform zangu nne tu, tatu, TikTok, Facebook na Instagram.
Yeah.
Nikifungua na kuachia wewe mwenyewe uone sehemu ya DM. Yaani wanawake wanakuwa ni wengi, mashabiki wanakuwa ni wengi wa kawaida, watu ambao wanataka matangazo wanakuwa ni wengi.
Ndio.
Lakini umezungumzia masuala ya mademu.
Yeah.
Mademu wanakuja kila siku. Tena wao ndo wananitongoza.
Wao ndo wanakutongoza.
Wao ndo wananitongoza mimi. Kwa hiyo kunakuwa ni DM inakuwa DM yangu imechangamka sana. Yaani hata nizime, nifunge tu nisiwe online ndani ya nusu saa, nikiingia kuna DM kibao.
Umechangamka sana. Kitu gani kwenye DM za wadada wakiwa wanajitongozesha kwako huwa wanakusifia sana? Wanasema da, wewe Dr. Mchongo upo hivi hivi na hivi na hivi. Kitu gani yani unahisi wanakipenda sana watoto wa kike kutoka kwako?
Hichi kifua hicho wanasema kwamba nina mwili wa mapenzi. Na mwili wa mapenzi.
Mmeona mwili wa mapenzi.
Mwili wa mapenzi, we garden love. Mwanamke yoyote akija akikaa hapa hawezi akaondoka hata siku moja, kwa sababu huu mwili upo, yani sijui niuzungumziaje, ni mwili wa mapenzi.
Mwili wa mapenzi.
Umeona? Mwanamke akilala hapa anahisi kama amelala kwenye bed sofa ambayo imetulia sana. Garden love.
Okay.
Garden.
Dr. Mchongo, mimi na swali moja la kizushi tu, sawa? Moja. Ukipewa nafasi ya tukikupa udongo hapa, umtengeneze mwanamke hapa, umfinyange finyange hapa, ni kitu gani utampendelea sana? Kitu gani utampendelea kuliko vitu vyote?
Makalio. Mimi napendaga mademu wenye makalio, wa demu mwembamba wa nini sasa? Yaani mimi mwenyewe mwembamba niwe na demu mwembamba, si tutazaa nyoka. Nipendelee makalio yawe makubwa.
Makalio yawe makubwa kabisa.
Amini.
Nani huwa ni role model wako kwenye hizi mambo za prank? Nani huwa unamwangalia sana unasema da, natamani nifikie level ile?
Da, uzuri ni kwamba I said, yani mimi huwa naonaga wale mabrother ambao wanafanya prank wale wa international lakini huwa siwafuatiliki hivyo. Nakutanaga na clip zao tu na swipe naangalia, napenda tu walichokifanya. Ila ukiniambia nikutajia hata mmoja ambaye anafanya international simjui.
Kweli?
Simjui.
Okay.
Labda yule jamaa fulani ambaye huwa anafanya prank, anakuja anaongea na wewe mara kalala hivi. Sampata yule. Kalala hivi kama kapiga madawa ya kulevya. Yule jamaa yule ndo namfuatilia sana, naona content zake anazofanya.
Kwa kijana ambaye anatamani kuwa kama Dr. Mchongo, sawa? Anataka awe anapiga prank zile, afanye vile. Unamshauri nini yule ambaye yupo magetoni anafikiria nitaanzia wapi, nitatokea wapi? Unamshauri kitu gani?
Mimi namshauri asikate tamaa katika safari ya maisha yake. Kama kuna kitu ambacho anakiamini, kama anaamini kwenye prank, yani yeyote ambaye anataka kufanya prank.
Ndio.
Kama anaamini katika kufanya prank, basi mimi naomba afanye prank, kwa sababu prank anafanya yoyote, ila prank anatakiwa ajue kwamba ni ina changamoto nyingi sana.
Ndio.
Unaona, eh?
Moja ya changamoto kubwa kabisa
ya katika prank ni watu kukuchukulia tofauti na kile kitu ambacho anakifanya. Umeona?
Yeah.
Mfano sijui nikutolee mfano gani? Kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Kawangwa, sijui Kawangwa. Huyu anajifanya fanya chizi.
Anajifanya chizi, anachapa chapa fimbo nini?
Chapa chapa eh. Umeona vile alivyo? Na maisha yake real life hayupo vile. Mtu mwenye akili zake, lakini aina ya content ambayo anaifanya katika mfumo wa prank ni ile ya uchizi. Kwa hiyo watu wanamchukulia tofauti.
Wanamchukulia kama chizi
Sometimes wanamchukulia chizi kweli, umeona? Lakini sijamjua maisha yake halisia hata nikikutana naye hapa. Umeona? Mfano Lupiana Classic Reporter Mchongo, maisha yake halisia hafanyi vile anavyofanya, ana akili timamu yule.
Oh.
Mfano mimi pia nitolee mfano mwenyewe.
Ndio.
Mimi sio mgomvi.
Ndio.
Ila aina ya prank ambayo naifanya Watanzania wamenipokea, Kwa hiyo hata nifanyaje nikisema nibadilishe, labda nibadilishe kidogo, lakini ugomvi uwe pale pale.
Wamekupokea. Bwana, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe na ni moja ya watu ambao nawakubali sana. Napenda zile drama zako, lakini sometimes huwa naogopa, nasema huyu jamaa sijui akampasua kweli huyu.
Hamna. Mimi ni kidari, hamna mtu yote ambaye anaweza kanipasua.
Bwana, kila laheri kwenye mafanikio yako ya prank na ukafanye vizuri sana, sawa?
Shukrani sana ndugu yangu.
Poa. Bwana.